Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekiposti ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ni kwamba amesanuka, tunaweza kusema hivyo kama vile amesanua mchongo kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Tunaelewa kabisa kwamba ilikuwa ni opportunity nzuri kabisa kwa Diamond Platnumz kupata nafasi ya kufanya kazi na Chris Brown. Tunafahamu kabisa kwamba Chris Brown bwana ni msanii mkubwa sana wa miaka mingi, ni legend huko Marekani, lakini sio tu kwamba eti ni legend, lakini pia anafanya vizuri mpaka leo hii. Sasa kitendo cha Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz ilikuwa ni opportunity kubwa sana kwa Diamond kupata fursa ya kufanya collab na Chris Brown, kwa sababu ilikuwa tu kiulaini kabisa, akishajitambulisha kwamba hamna haja ya maneno mengi. Anajitambulisha tu kwamba mimi ndio nimetengeneza hit song na kwenda kwa jina la Komasava. Obviously Chris Brown alikuwa ameishaitambua hiyo ngoma, kwa hiyo wangerahisisha jambo la kufanya collab. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba Chris Brown bwana mpaka sasa hivi hatujapata feedback yoyote ile kutoka kwa Diamond au kwa timu nzima ya WCB kwamba kuna collab inakuja kati yake na Chris Brown officially, lakini tumerushwa kumeonekana kama vile kuna possibility ya collab na msanii mwingine mzuri, lakini pia kutoka huko huko Marekani, ambaye huyu si mwingine bali ni Jason Derulo, ambaye ni msanii ambaye naye pia anafanya vizuri sana, yupo kwenye game kwa muda mrefu tokea tuko form 1 sisi mnamo mwaka 2008 mpaka leo hii. Jason Derulo bado anafanya poa, na hata ukurasa wake wa Instagram tunaona na followers wengi. Huko TikTok ana jumla ya views bilioni 1.8 au nukta tatu kama sikosei, lakini ni jamaa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kama Chris Brown tu. Lakini ukiachana na hayo yote, Derulo ana hit song nyingi tu kama vile Wigo na nyingine kibao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huyu Derulo ndo msanii ambaye anaingiza pesa ndefu zaidi huko TikTok. Hiyo ni kitu ambacho tumefanya uchunguzi, tumekitambua. Sasa Diamond Platnumz bwana aliamua kuvujisha hizo habari kwamba ana collab inakuja na Jason Derulo, na Derulo mwenyewe ndiye aliyemuomba collab Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba ni jambo kubwa, lakini still sio kama vile ambavyo tulivyokuwa tuna expect kama Diamond angefanya kazi na Chris Brown. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA amekuja kutia neno kwa nini Diamond amehamia kwa Derulo na sio Chris Brown kama vile ambavyo tulivyokuwa tunatarajia Watanzania wengi. Na sababu ni hii hapa aliyozungumza ABIKUBANGA. Lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu, hakikisha uko karibu kabisa na channel yetu ya Trend TV. Hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe, yani hicho ndo kitu cha msingi zaidi. So tukirudi kwenye point, nataka msikilize hapa ABIKUBANGA.
Za ndani kabisa amekimbia kwa Chris Brown. Chris Brown inasemekana anataka hela nyingi. Kwa hiyo amekimbilia kwa Jason Derulo. Sawa. Huyo Jason Derulo sijui huyo. Tunataka ufanye naye remix, na sio remix ya audio tu, ufanye naye mpaka na video. Na sio video tu, akuposti Instagram. Na sio tu aishie kukuposti, akutagi. Ukifanya hivyo mimi naamini kabisa wewe ni mkubwa kuliko Konde Boy. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na hiyo situation, ambapo akaambatanisha na caption hapa ambayo inasomeka kwamba anatangatanga tu, hajui hata remix afanye na nani. Haya, ukiachana na hiyo, hiyo ni caption ya ABIKUBANGA, lakini kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa amesema bwana, vijana wa ovyo kabisa Tanzania hawatokaa waishe. Kuna page wameandika hivyo, akaposti hiyo video ya ABIKUBANGA alafu akasema kwamba bwana, watu wamemwandama kweli Diamond. Okay, wachana hiyo, pia kuna page nyingine tena hapa wamekuja wameandika kwa urefu zaidi kwamba Diamond amekimbia kwa Chris Brown hana hela. Yani kikubwa ambacho amekizungumza ABIKUBANGA ni kwamba Chris Brown hafanyi collab bure. Bwana, feature mara nyingi huaga zinaanziaga mpaka zinaendaga mpaka kuanzia dola laki kwa wasanii kama hawa. Huaga wanaanziaga dola laki ambazo sasa kama milioni 250 hivi za Kitanzania. Umeona? So Chris Brown anaweza akaropoka tu hata laki mbili kwa sababu ni msanii ambaye ana pesa, ana fame, na mara nyingi huaga wasanii kama hawa wakubwa kama hivi huaga wakiamua kufanya collab na wewe wanafanya out of love, lakini ukitaka wakiwa hawajisikii kufanya collab na wewe wanakutajiaga tu hela ndefu. Kwa hiyo huenda kwamba Chris Brown akawa ametaka hata dola laki mbili ambazo sasa kama milioni 400 Na milioni 450 hivi za Kitanzania kwa collab tu. Umeona eh? Kwa ni issue nzito. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba baada ya hayo kutokea tumekuja kuona hapa kuna jambo ambalo hapa lime happen. Kuna page hapa amekuja ameandika kwamba mdau wa mziki afunguka kufuatiwa na msanii wa mziki Diamond Platnumz kuvujisha chati alizokuwa akiomba kolabo kutoka kwa mwanamuziki Jason Derulo huko Marekani. Sasa kutokana na kitendo hicho, mdau anasema kwamba Diamond amekimbia kwa msanii wa mziki Chris Brown ambaye siku za hivi nyuma ametoka kufanya challenge ya wimbo wake wa Komasava kutokana na msanii huyo kutaka hela nyingi. Hivyo basi kaona aangukie huko kwa Jason Derulo. Mbali na hilo, anataka kuona kwenye kolabo hiyo Jason Derulo afanye kila kitu kwenye upande wa promo, ndio ataamini kwamba Diamond ni zaidi ya Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna comment hapa zimejitokeza. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Icon Baby 5 anasema kwamba simlisema kwamba Chris Brown ameshuka kimziki, hana kitu, analipwaje? Analipwa milioni 5. Sasa Mondi atakosa hiyo hela? Ameandika hivyo. Alafu kuna mtu mwingine amesema bwana, hivi nyie mmetumwa na nani? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba wengine ni wanatafuta kiki tu na hela za mtandaoni, ukiwasikiliza sana utashindwa kufanya kazi. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana haka ka Okay, haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa King Jeda Sumali anasema kwamba mbona nyinyi mnamponda sana Diamond Platnumz, nyinyi mnampinga mno, kuna nini? Kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa mimi simkubaligi. Kwa mtu hapa amekuja ameshusha tusi akabounce. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, tayari kisha posti Insta story, posti sasa kichupa ndio ashindwe kuposti kweli. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa ukimwangalia kwa jicho la tatu anamchukia sana Diamond, yani kiukweli siamini keshachelewa sana, mnyama alishawaacha mbali, watatapatapa tu. Kwa mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba Diamond amewafungulia mashtaka hawa watu ili wakome kumchafua. Anasema kwamba yeah, of course ameandika kwamba Diamond awafungulie mashtaka hawa watu wakome kumchafua. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu jamaa ana matatizo bwana, familia yake ina tabu sana. Kwa kusema kuna mtu hapa ameandika kwamba mwambie asante kwa promo. Kwa mtu amesema kwamba ila wanaume wa da wepesi wepesi tu, ona kama huyu anavyozungumza. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa lazima atakuwa ana matatizo, sio bure. So comment ni nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kumhusu Diamond Platnumz pamoja na swala zima la issue ya kuomba collab, yani issue ya Jason Derulo kuomba collab. So ukiwa kama mdau tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.